Ni kama utani hivi, lakini huyu ndiye mchumba mpya wa Gigy Money. Bana, anasema dunia haiwezi kukutupa kihivyo. Yaani kama unaamini kwamba mtu akipata janga baada ya tukio lililotokea, kuna watu walikuwa wanaamini huenda Gigy hataweza tena kuwa kwenye mahusiano yale ambayo kama mwanzo, unajua zile kupendana na mtu na labda zaidi kupata kabisa mubebe ambaye watakuwa na mahusiano halafu ikawa free, na Gigy akawa anatupostia kututambia kwenye mitandao. Sasa oi, noma sana. Mwanetu huyu hapa bana ametuwakilisha vyema kabisa. Mwezi wa pili Februari kwa Gigy Money inaanza hivi. Nakumbuka mwanzo bana, nilikujuzeni pia kwamba baada ya hiyo connection kuvuja, imetajwa kwamba Gigy jamani, Gigy anasema wanaume wengi wamekuwa na DM sana kwenye Instagram account ya kwake, lakini wengi wao ukifuatilia walikuwa wanaonekana kabisa hawana pendo, yani upendo hawana, ila kuna mtu tu alipenda mambo yake yeye na chuma, so yeye mwenyewe pia anataka kuprove. Bwana, sema aina ya huyu mwanaume alompata huyu jamani Mchaga, ni mwana jamaa anajieleza pia, anasema aloambia Wachaga uaga hatujui kupenda ni nani. Bana, hongera mingi zimwende Gigy Money baada ya kuingia kwenye mahusiano mapya this time round na huyu mshikaji, na sisi tuwaombee milele na milele, amina. Na mimi nikujuze pia wewe, nilisema pia huu mwezi nitautumia sana pia kutoa pole kwa watu ambao wanapitia maumivu kwenye penzo. Yaani kuna washikaji ambao mwezi huu hapo wanapitia maumivu sana. Mtu anapitia maumivu kinoma noma, ndio kwanza mtu unaachwa. Lakini hongera mingi pia kwako ambaye ndio kwanza unapewa jibu kwamba mimi I'm ready to go with you. Da. Oya. Kile kifeeling cha Februari kama nakiona hivi, vile unatafuta fulana za kufanania. Sema fresh tu. Da. Tafuta kepu hivi, tafuta hivyo, da inaleta raha wewe. Nimetoa pia ofa kwa wewe ambaye ndio hivyo tena mambo yamekuendea hovyo kombo mwezi huu hapa. Wewe pendana na Hot Chamber tu, sisi tupo kwa ajili yako. Pendana na sisi hapa, tuendelea kuenjoy, tuendelea kufarijiana. Lakini nikujuze tu wewe, wakati nakujuza kile kinachoendelea kwa Gigy Money, Gigy Mahela, unaweza kuandika ujumbe pia kupitia press ya Money Hot Chamber mwezi wa makopa kopa na huu hapa, wakamtakia mubebe wako pia ile love ya kutosha. Mwandikie kile kitu chochote. Mimi kama Samba nitakuwa napita nazo hapa. Nitamtaja sana hapa mpaka atajike tena, na nitamjuza kile ambacho bebe wake akatuagiza sisi kama Hot Chamber tukifikisha kwake. Lakini wewe pia ambaye unatamani kumwambia mtoto wa mama mkwe, unamshukuru mama yake kwa kuzalia kitunguu, sawa, tuambie tu kwamba fulani bana, mfikishieni ujumbe yule kitunguu au ndimu. Sisi pia tutaifanya hivyo, na hivi ndivyo tunavyoenda na mwezi huu hapa wa makopa na makopa. Kwenye upande wa mahusiano ya Gigy Money kidogo ilileta changamoto. Nakumbuka mara ya kwanza kabisa Gigy Money alimake headline kwa kuwa na mwanaume. Sema wanaume wa Gigy Money bana huwa wanafanana fanana tu. Washikaji fulani wembamba hivi, warefu warefu, madevu nini. Ila huyu sasa hivi bana da kamisi kidogo. Huyu jamaa sasa hivi bana wa Gigy Money ni huko mtaani wanaitwa, anasema na kidevu cha Zuchu. Sema Zuchu bana, sijajua hii jina watu wanaichukuliaje. Unajua nimepita mtaani nimekutana kuna vigari fulani hivi, kuna gari pia zinaitwa Zuchu. Na wanaume siku hizi ambao mmemiss ndevu mnaitwa Zuchu. Da. Yaani ukikosa ndevu wewe ni Zuchu. Kuna gari fulani vijiloli hivi. Kuna kibini fulani hivi zimekaa style fulani wanaita pia Zuchu. We Zuchu wewe. Sijui sasa hii Zuchu imekaaje. Sijui kama wewe ni among of them wewe ni Zuchu pia. Inawezekana uko na mbebo unaitazama Hot Chamber, niambie tu binamu umezingua. Mie sio Zuchu bana. Najua anaweza ukachapwa kitu bana uko na mbebe. Hivyo tu bana. Tunaenda pamoja, tunaenjoy pamoja. That audio hii hapa ni Hot Chamber na imalize hivi. Gigy Money licha ya skendo mbovu iliyomkumba hivi karibuni, na watu wengi walikuwa wanaamini hata kama atapata mubebe itakuwa ngumu kidogo kwa hiyo jamaa kujiweka public, itabidi atumie muda mrefu, lakini jamaa umeona sio kesi, vitu viko hadharani, wanaendelea kuposti matukio yao wakiendelea kututambia.
And tuwaombee tu, ila kama wanataka kutuletea connection nyingine, sisi hatuna namna, sisi hatuna jambo. Na mimi nilisema sasa hivi hatupo hapa kumonea huruma mtu wala kulia na mtu, yaani ikitufikia tunapita nayo kama ilivyo, watajua wenyewe cause tumeshatoa sana maombi. Msijirekodi wakati wa kufurahia ulimwengu na uumbaji wa Mwenyezi Mungu hapa duniani. Hizo ni raha ndogo ndogo Mwenyezi Mungu katubless. Sasa cha kujirekodi nini? Oya, asante sana. Mimi naitwa Samba. Hapa ni Hot Chamber na sasa ina hapa Valentine Day ndio hapa tunaianza hivyo, mwezi wa makopa na makopa. See you next time.